Mara nyingi sana tumeshuhudia Chief GodLove amekuwa akitumia matusi au sometimes akiwatukana vijana ambao ni maskini na akionyesha namna ya kuwa motivate kutafuta pesa, lakini kwa njia ya matusi zaidi. Sasa hiyo sio kesi, lakini tunafahamu pia kwamba yeye ndio alikuwa anasema kwamba anasimamia kila kitu, mziki wa Pipijojo anafaitia kwa namna yoyote na anahakikisha kwamba promotion ya mziki wa Pipijojo inafika mbali zaidi na anapata mafanikio makubwa kuhusiana amini kutokana na msaada wake yeye mwenyewe bila hata Pipijojo kuweza kulipia chochote. Yaani kiufupi yeye ndio aliyekuwa anajitambulisha kwamba ndiye boss wa Pipijojo. Na ukiangalia pia Pipijojo yuko ya Chief Root Music ambayo ni ya kwake mwenyewe Chief GodLove. Lakini ukweli ni upi kuhusiana na hili? Hatimaye bwana, zimeonekana picha, lakini pia ukweli umewekwa wazi kwamba kumbe chifu pale yuko kama geresha tu ama kama ndo kuonekana ni yeye, lakini kumbe yuko bosi wa Pipijojo nyuma ya pazia. Na hata zile pesa ambazo Pipijojo amekuwa akienda Kenya, akienda wapi, kumbe sio za Chief GodLove. Sasa story ikoje? Mimi ngoja nikusanue hapa, alafu mwisho wa siku uweze kufahamu jinsi ambavyo jamaa ameweza kujitengenezea system ambayo inaonekana yeye ndio bosi wa Pipijojo, lakini kumbe kuna ukweli behind the scene ambao umejificha na wengi walikuwa hawaujui. Lakini kabla sijaweza kuanza kukwambia, nikukumbushe tu mwanangu wa nguvu kabisa ambaye ulikuwa bado hauja subscribe, hapa ndo mahali pekee ambapo utakuwa unapata updates nyingi zaidi. Kwa hiyo point ya msingi nikukumbushe, tumia sekunde moja kubonyeza neno subscribe hapo chini hii video. Baada ya hapo like video, kisha kwenye comment section utakuja kuniachia maoni yako kutokana na kile ambacho utakuwa umeweza kitazama katika hii video. Mimi naitwa Gabi Official. Hii ni Bongo Vibe, channel namba 1 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba zile updates zote kuhusiana na mastaa basi nitahakikisha kwamba hapa hapa unakuwa unazipata on time. Sasa kama kawaida tumeona Chief GodLove amekuwa akijitapa sana, safari nyingi sana Kenya, Tanzania, kuonekana kwenye ndege, kununua mandinga yaliyoandikwa jina lake, na ukiangalia plate number unakuta ziko customized na vitu kama hivyo. Yote tulikuwa tunaona na akiwa anafikia hadi namna ya kuweza kuwatukana vijana na kusema kwamba kama huna fedha wewe ni fala tu, maskini mkubwa ambaye huna kazi. Lakini pia akasema kwamba kama huna pesa na hautaki kutafuta pesa, jiangalie utakazwa. So mambo mengi sana alikuwa anayasema Chief GodLove. Na story ya kwamba yeye huwa analala na manyoka, sijui anapenda manyoka, yeye mwenyewe pia amekuwa akiweka public. Tumeona pia hata juzi hapa ameposti kwamba anasema mimi kutoka moyoni huwa anapenda manyoka. Lakini wengi wamekuwa wakiamini kwamba zile pesa moja kwa moja Chief GodLove huwaga anazitafuta mwenyewe. Specifically hapa nazungumzia swala la yeye kuweza kumsimamia Pipijojo na kumlipia kila kitu. Kumbe bwana, anayefanya haya yote kumsaidia Pipijojo na kumlipia pesa kuanzia za production, pesa za promotion, kila ambacho amekuwa akifanya Chief GodLove sio anatoa kwenye pesa zake. Kuna mtu nyuma ambaye amekuwa akifanya hivyo, ambaye tunafahamu kuna jamaa mmoja anafahamika kama Saidi Lugumi. Of course ni jamaa fulani yuko very humble, amekuwa akisaidia watu wengi sana, hanaga baya na mtu yoyote. Sasa kama ambavyo amekuwa akifanya kwa watu wengine, kusaidia watoto yatima na wengi wengi tu amekuwa akiwasaidia hivyo, ndivyo ambavyo ameamua kusimamia pia hili swala la Pipijojo kwa kuweza kumanage. Lakini kama kawaida huyu jamaa hanaga masuala ya show off, yani kiufupi huwezi kumkuta kwamba akasema bwana mimi namsimamia mtu fulani, na inasemekana kuna msanii mwingine pia ambaye yuko chini yake, lakini hatumii jina la kwamba yuko under management pengine ya Said Lugumi, lakini huyu jamaa amekuwa akifanya kwa sababu tu ya vile ambavyo aliamua kuwa anafanya hivyo, kama vile ambavyo amekuwa akifanya kwa watoto yatima na watu wengine. Na huyu ndio ambaye yuko chini ya yuko nyuma ya maendeleo ya mziki wa Pipijojo, lakini pia maisha ya Pipijojo. Tutaona safari za Kenya wapi. Huyu ndo ambaye amekuwa akitoa pesa zote, na ndio maana kama unakumbuka kuna kipindi fulani kulikuwa kuna ukaribu kati ya Chief GodLove pamoja na huyu Said Lugumi, na mpaka sasa hivi kuna ukaribu ambao Chief GodLove hajataka kabisa kuweka karibu, lakini mara nyingi Chief GodLove yeye umekuwa ukisikia kwamba akiongea kwamba Pipijojo ni msanii wangu nampambania nini. Ni kweli ile Chief Root Music ni ya kwake, lakini pesa na maendesho ya ile nini tunaweza tukasema kwamba ile kampuni ama hiyo ambayo inasimamiwa Chief GodLove ambayo ndio inamsimamia pia Pipijojo, pesa zote zinatokaga kwa Said Lugumi, mwamba kabisa huyu hapa, ambaye ndio ambaye amekuwa akioperate kila kitu. Sasa Chief GodLove yale maneno yamekuwa tu ni kujionyesha kwa watu kwamba ana pesa nyingi, anafanya nini nini, na pia yale magari inasemekana kwamba Chief GodLove sawa, yale ni ya kwake, lakini pesa za kukodi la magari ambayo amekuwa akiyatumia huyu Pipijojo zote zimekuwa zikitoka kwa huyu mwamba. So unaona jinsi gani ambavyo kumbe kuna siri kwa amejificha, alafu Chief GodLove akija kwa watu na inspire na kusema kwamba huyu ni binti yangu na pia kila kitu, pesa zote na vitu kama hivyo. Kumbe kuna siri kama hiyo hapo nyuma. Je, wewe ni mmoja hata ambao ulikuwa unafahamu hili swala au ndo tuseme kwamba ndio mara yako ya kwanza kabisa kulifahamu? Lakini pia una lipi la kusema kuhusiana na vile ambavyo Chief GodLove amekuwa akijitapa, kumbe kuna mtu nyuma ya pazia ambaye amekuwa akifanya haya yote yaweze kwenda sawa zaidi? Comment yako ni ipi? Tuambie hapo chini ya hii video, lakini usisahau kusubscribe kwa ajili ya updates.